Stamina bwana ameamua kumjibu Young Dar es Salaam kwa ile interview ambayo aliweza kuifanya. Tunaomba basi hii hapa The Third TV, don't forget to like, to comment na subscribe ili kwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian ambaye nakuletea mchongo mzima. Young Dar es Salaam bwana, juzi kati fulani hivi aliweza kufanya interviews na kusema kwamba Stamina hajui kufanya trap, hajui kufanya hip hop, na ndio maana bwana ngoma zake nyingi sana hazisikiki, hazipendwi na watu na vitu kama hivyo hapo, na kusema kwamba Stamina asingeweza kupita kwenye ile track yake ya dada anaolewa, ni kwamba ilikuwa ni track ya mchiriku. Unajua mtu anapokuwa anafanya mziki basi kwenye kila kitu anaweza kupita, lakini kwa Stamina kwake inakuwa ni vigumu kuweza kupita kwenye ule mchiriku wa dada anaolewa ya kwake Young Dar es Salaam, na kusema kwamba Stamina hawezi kufanya mziki wa trap wala hip hop, ni kutokana tuna hana kipaji na anaforce tu kuwa msanii wa hip hop, lakini hajui hip hop ya aina yoyote ile, na ndio maana basi eti kwa wale wasanii ambao wanasema kwamba oh, wao hawawezi labda kufanya mziki wa mapiano ambao sasa hivi ndio una trend sana, na kusema kwamba waseme kwamba wao hawawezi kufanya mziki huo hapo ni kutokana tu na hawajui, na tuseme kwamba eti ni mziki ambao sio mzuri, tuseme kwamba eti ni mziki ambao hauna ladha, na kusema kwamba wao bwana hawawezi kufanya mziki huu hapo, na kusema kwamba yeye Young Dar es Salaam hawezi basi kufanya mziki wa mapiano ni kutokana tu na hawezi kufanya kitu ambacho kitawaumiza watu au kitawafanya watu wamdhalau na vitu kama hivyo hapo, na kusema kwamba yeye hawezi kuharibu mziki na ndio maana hawezi kufanya mziki wa mapiano ni kutokana tu na hauwezi na vitu kama hivyo hapo, na kusema kwamba pia ya Stamina yeye hajui kitu chochote kuhusiana na trap, kuhusiana na mziki wa Bongo Flava, kuhusiana basi na hip hop na vitu kama hivyo hapo. Baada bwana hiyo interview Stamina bwana ameamua kufunguka na kumjibu Young Dar es Salaam kwa kile kitu ambacho ameweza kumzungumzia na kusema kwamba siwezi kumwongelea mtu yeyote yule kwenye biashara yangu, na ukiona mpaka nimeziona interviews na sijajibu chochote, siongei maneno. Hip hop sio taarabu. Unataka kunidiss, ingia studio, toa diss track na mimi utakutana nayo kwenye bio yangu. End of the story. Hip hop hatuongei ongei tu kama taarabu. Alisikika Stamina kwenye hiyo interview baada ya kuweza kuulizwa kwamba anazungumziaje basi swala zima la Young Dar es Salaam kuweza kumwambia yeye bwana hawezi kutoa track, hawezi kufanya mziki mzuri, hawezi kutoa hit song na vitu kama hivyo hapo. Sasa hatujaweza kuelewa ni kitu gani ambacho kinaweza basi kuwasibu hawa wawili hawa hapa, nikimzungumzia basi Stamina pamoja na Young D, kwa sababu wote tumejua bwana, tunawajua wanafanya mziki mzuri, wote wamekuwa basi wakifanya hip hop na watu wanawapenda, lakini sasa hatujajua ni kwa nini sasa hivi bwana Stamina pamoja na Young D wamekuwa na zile skendo za chini chini, wamekuwa na yale maugomvi ya chini chini. Tuomba basi hii hapa The Third TV, don't forget to like, comment na subscribe. Nilikuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian, hadi wakati mwingine.